Najibu yake alizaa. Sasa mimi hapa nilipo nina wiki 2 tu, na wiki 2 hizi tayari naambiwa kazi yangu ya kunyonyesha mambwa. Nisaidie, nisaidie, nanyonyesha maumbwa mimi binadamu jamani.
And you can ask yourself, before she was given puppies to feed, to breastfeed, what happened to her before this? What grueling experience she went through.
Mi hata Saudi ukaniambia nirudi, siwezi, siwezi. Life huko ni ngumu, wanafanya watu madharau, madharau.
Time and again that these agents of employment bureaus and employment agents in Kenya must be banned. Some of these employment agencies are run by our government officers.
Dear Mr. President, you promised us about bottom up. Let the bottom up start from Saudi Arabia.
You promised us freedoms. You promised us dignity kwa watu wa chini. Now watu wa chini are in Saudi Arabia suffering.
Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada. Hawa wasichana wetu ambao wanaenda Saudi Arabia, hiyo ni kitu ya kuhuzunisha zaidi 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 zaidi. Tunahisi uchungu kama sisi wa Kenya. Kama msichana wetu anaweza pewa umbwa nne, umbwa zinanyonya aje mtu? Umbwa zinanyonya aje mtu? Alafu Mr. President mwenye angeshughulikia hiyo maneno anarandaranda kule Uganda, anaenda kuomba msamaha, anaenda kulipa deni kule Uganda. Hatutakubali ujinga kama hiyo, hatuwezi kubali. Rais inafaa simame imara. Saa hii rais angekuwa ameongelea hiyo maneno, lakini ameenda kurandaranda Uganda. Mtu amemwambia akirandaranda pesa itakuja. Hakuna pesa itakuja Ruto akirandaranda hii Kenya. Asimame imara, atetee wasichana wetu. Juzi nimeona kwa Twitter mwanaume amepatikana na msichana kule Saudi Arabia, wamempasua makende yote. Hatutaki kuona ujinga kama hiyo. Na wajue Saudi Arabia kuna wale waka hapa Kenya, na mimi nataka nilaumu embassy ya Kenya ile iko huko Saudi Arabia. Kama hawawezi kazi warudi hapa Kenya, wachukue mimi kama Nuru Maloba Okanga niende ni deal na wao. Kwanza wale maagent wanajifanya wanachukua hapa wasichana wasimamishwe. Hatutaki kuona mtu anatoka hapa Kenya anaenda Saudi Arabia. Viongozi wa hapa Kenya wamenyamaza, hawawezi ongea. Shame on you, sir, president wa Saudi Arabia. Hata yeye mwenyewe huyo msichana arudi hapa Kenya immediately.